أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين. نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين. باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tumekutana tena wanafunzi wa Markaz Swalihinal-islamy wa kiume na wa kike. Tumekutana katika kuendeleza darsa yetu ya kila siku ya Alhamisi ya kitabu cha Riyadhus Salihina na kitabu cha An-Nususu As-Sariha. Na bila kuchukua wakati, moja kwa moja tukienda katika lengo lililotuweka hapa katika kitabu cha Riyadhus Salihina, leo insha Allah tutamalizia pale tulipokoma katika darsa iliyopita. Na kukoma tulikuwa katika mlango babu ta'dhimi hurumatil muslimin wa bayani huquqihim washafaqati alaihim wa rahmatihim. Tuko katika mlango huo. Mlango huo tuanza hadithi ya 14, hadithi ambayo yasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi' ba'dukum ala bay'i ba'dhin wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marratin bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslima kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, rawahu Muslim. Hii ndiyo hadithi ambayo leo tuanza nayo, inayo tupa mwelekeo wa maisha na mafunzo mbalimbali kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi yasema wa anhu, na imepokewa kutoka kwake yeye Sayyiduna Abu Huraira Kwa sababu ndio aliyetajwa katika hadithi ya nyuma, imepokewa na Sayyiduna Abi Huraira. Wa anhu, na imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tahasadu, musihusudiane, wala tanajashu, na wala musizidishiane bei, wala tabaghadhu, na wala musichukiane, wala tadabaru, na wala musipeane nyongo, wala yabi' ba'dhukum, na wala wasiuze baadhi yenu, ala bai'i ba'dhin, juu ya bei ya baadhi nyingine. Wakunu, na muwe, ibadallahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ikhwana, ni ndugu. Almuslimu, muislamu, akhul muslimi, ni ndugu ya muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, na wala hawachi kumnusuru, wala yahqiruhu, na wala hamdharau. Bihasbi mri'in, yamtosha mtu, minasharri, kutokamana na shari, an yahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake muislamu. Kullu almuslimi, kila muislamu, ala almuslimi, juu ya muislamu mwingine, haramun damuhu, ni haramu damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irdhuhu, na heshima yake. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim. Sasa ndugu zangu, baada ya kwamba hadithi tumeisoma Kiarabu na tumeitafsiri neno kwa neno, hii hadithi ina vifungu kadhaa ambavyo vyahitajika vieleweke, na naamini mimi kwamba wengi wetu hapa vifungu hivyo twavielewa, kwa sababu sote hapa ni maduati na hadithi kama hizi tunazitumia sana katika kuwaongoza watu wapendane. Lakini pamoja na kwamba twazijua, ni dharura tena tuzizungumze vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ameanza kwa kusema la tahasadu, musihusudiane. Na katika sehemu mbalimbali tumesikia kukizungumzwa ubaya na uharamu wa Muislamu kuwahasidi wa kumhusudu mwenzake. Na hasad ni kitu ambacho hupatikaniwa kwa mwanadamu, sio kwa mnyama, kikampelekea akawa yuwatamani neema alizopewa mwenzake zimuondokee, hata kama na yeye hatopata, lakini na yule pia asipate. Ndiyo hasad. Tunapozungumza hasad, kwanza mtu hufaa ajielekee yeye mwenyewe kabla ya kumwangalia mwenzake. Je, mimi nikisikia mwenzangu amepata huwa nawaje? Je, natamani nipate kama yeye au natamani vimuondokee hata kama mimi pia sitopata? Mtu akijiangalia akijiona mimi ni katika wale natamani vimuondokee hata kama mimi sijapata, basi hiyo atakaniwa aiondoshe haraka haraka. Na katika hasad kuna mambo matatu. Kuna mtu ambaye ni hasidi na yuenda mbio kwa vitendo na kwa ulimi katika kuidhihirisha ile hasadi yake. Yani kila akiketi yuenda mbio kwa vitendo na kwa maneno, ahakikishe amekuvurugia wewe umekosa, hata kama yeye pia hakupata. Na hii ndiyo mbaya katika zote. Yani mtu ana hasad, Mpaka akaidhihirisha kwa vitendo, akaidhihirisha na kwa maneno kabisa. Hii ndiyo mbaya, na mtu huyu apata dhambi nyingi sana. Na sababu ya kuwa yupata dhambi nyingi ni kwamba amemuingilia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika kazi yake, kwa sababu aliyekupa wewe ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Yeye alipokuja akachukia ulichopewa na Mungu, akatamani kukuondokee, ni kwamba yuamuingilia Mwenyezi Mungu katika utendakazi wake. Na ndiyo maana hasidi siku zote hawezi kufaulu, kwa sababu vita alivyovitangaza ilikuwa hapigani na wewe, bali hapigana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kufaulu mwenye kupigana vita na Mungu abadan. Sasa huyu yuwapata dhambi nyingi kwa sababu amdhihirishia uadui Mungu, na anayemdhihirishia uadui Mungu lazima apate madhambi. Sisi tumefundishwa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, kama wapenda wewe ufikiwe na mazuri, mpendelee na mwenzako pia afikiwe na mazuri. Wewe ulipompendelea yeye afikiwe na mabaya, ni kwamba wewe unayo sifa ya hasad. Sasa mtu ni ajitahidi katika kuiondosha. Shairi mmoja ameandika maneno asema, ala qul liman bata li hasida atadri ala man asata al-adab asata ala Allahi fi fi'lihi li'annaka lam tarda li ma wahab fakana jazauka an khassani wasadda alayka tariqa at-talab. Ameandika shairi asema, mwambie anayepitiwa na usiku kwa kunihusudu mimi, ala kulli man bata li hasida, usiku halali kwa kunihusudu, mwambie atadri ala man asata al-adab, wajua wamkosea adabu nani? Mwambie yule hasidi. Asata ala Allahi, wewe ulipojikosesha usingizi kwa kunihusudu, uhakika wamkosea adabu nani? Mwenyezi Mungu. Fi fi'lihi, katika kitendo alichotenda. Memkosea adabu vipi? Liannaka lam tardha li ma wahab, kwa sababu hukuridhia kile Mungu alichonipa hiba. Fakana jazauka an khassani, basi malipo yako Mungu ndio maana akanihusisha mimi kwa kunipa. Wasadda alaika tariqa talab, wewe akakufungia njia za kutafuta, kila ukiketi watamani mimi nikose tu kutafuta, hutafuti. Sasa njia ya kwanza ya hasad ni mtu kutumia vitendo na ulimi, na hii ndio njia mbaya. Njia ya pili ni mtu ikawa yotamani kile kitu kikuondokee, lakini hadhihirishi kwa vitendo vyake wala kwa ulimi, yani kimya kimya, lakini yukuhusudu. Sasa mtu huyu ana option mbili, ambapo option ya pili ndio jambo la tatu kabisa. Imma aukanye moyo wake na ile hasad kwa sababu hajaidhihirisha, na awe yajipinda katika kuondosha, mbona mimi niko hivi, mbona mimi natamani ule akose. Awe yajikanya yeye mwenyewe kwa mwenyewe, na hapo itakuwa haandikiwi dhambi kwa sababu yajikanya. Imma awe hadhihirishi lakini hajikanyi, ambapo hiyo ni njia ya pili. Hajikanyi, kutangaza hatangazi, lakini kila akiketi hujiambia moyoni, mimi natamani ule akose, hata kama mimi pia sitopata, huu pia bado yapata dhambi, kwa sababu ile hasad amejigundua anayo na bado hajaenda mbio katika kuiondosha. Na kuna watu wanajijua mimi nina macho makali kiasi cha kwamba nikimwangalia mtu aweza anguka akafafatika, na akamwangalia hivyo hivyo. Mimi naweza nikamwangalia yule mtu pale juu na akashindwa kuzungumza, sauti ikapotea yote, na akamwangalia hivyo hivyo. Watu kama hawa huwa ni muhimu sana wajikinge na tabia hizo na mapema, kwa sababu ni mambo ambayo yanamtia mtu katika hasara. Na popote unapokaa jua wahusudiwa wewe. Popote kuna watu ambao akikuangalia Mwenyezi Mungu amekuneemesha ukachagua kuisoma dini yake, husikia vibaya, kwa sababu yeye pengine mtoto wake hakuipata bahati hiyo.
Mbona huyu? Kuna watu kuangalia kila wakati una furaha na pengine huna, una kitu lakini una raha, watabasamu, watu wakupenda, waelewana na watu na nini, asikia vibaya. Kuna watu ile kwamba watembea kwa miguu miwili, wewe mbona watembea yule, asikia vibaya. Ile kwamba wewe ni mzima na akili yako timamu, aumia. Sasa kila jambo ambalo unalo wewe wakusudiwa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika ile hadithi, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman. Ukiwa na mambo yako, si kila jambo wewe sema, mengine ficha mpaka litakapotimu ndo mwambie mtu jambo fulani nimefanya. Mungu ankupa uwezo, umekuwa sasa wajenga, wanunua gari, wafanya hivi, mambo mengine ficha. Mtume asema fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwa sababu kila mwenye neema yafanya nini? Sudiwa. Na sisi sote hapa tuko katika neema. Kwa ajili hiyo mambo mengine yafanye nini? Yafiche. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ameanza kwa kutuambia la tahasadu, msifanye nini? Msihusudiane, kwa sababu hasad ni jambo laondosha undugu. Na sisi tutasoma mlango wa kuchunga haki za Waislamu. Kipande cha pili Mtume akasema wala tanajashu, musizidishiane bei. Kuzidishiana bei ni kitendo ambacho baadhi ya watu ukifanya sana sana katika bei za mnada. Mtu yuenda na bidhaa zake kwenye mnada, kisha huwa kwa mbele pale, haya jamani, basi mbuzi huyu kwa shilingi 1500. Atainua mkono mtu atasema mimi nitamchukua kwa shilingi 1600. Mwingine mimi kwa 1650. Yule ambaye bei yake haitoguswa na mtu atamchukua yeye. Na wakati mwingine hufanywa ule mnada kama kwa njia ya kumpromoti mtu katika jambo fulani, wakati mwingine ni kufanywa tuseme harambee, kutaletwa kitu ambacho kwa hakika si cha kuuzwa kwa bei hiyo, kwa hiyo letwa kipepeo cha kujipepea. Lakini kwa kuwa tuko katika harambee, kwa mfano kwa support watu fulani, kuwachangia, haya jamani, kipepeo hichi kwa shilingi 1000, na ukikiangalia duka utakipata kwa shilingi 250. Lakini kwa kuwa tuko katika kuwa promoter watu wa Tanzania, mimi nitakichukua kwa shilingi 1200 mimi, ili mradi tu. Sasa kuna wengine pale huwa wakifanya najash. Najash ni kwamba amesetiwa yeye, kila kinachotolewa yeye ongeza bei na hanunue tena, yuaruka ile bei. Kitu kikianza 1000, mimi na wewe tukiinua mkono tutaongeza 50 na 100 tu. Mimi nitachukua kwa 1050, yule mimi nitachukua kwa 1100, ndio zetu. Yeye akiinua mkono, mimi nitachukua kwa 2500. Antoka kwenye 1000 ameongeza 1500 nyingine. Ansetiwa ili mwingine aone huyu mbona yaonekana anazo, ngoja muoneshe, mimi nitaichukua kwa 2550. Atainua tena mkono, mimi kwa 3800. Mpaka ukute kwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa sababu najash. Kisha mwishoe ukijua kwamba kumbe huyu alikuwa akipandisha bei kwa sababu tu mimi niumie, itaondosha kitu fulani katika mapenzi na undugu wa Kiislamu. Mtume katika hadithi ameendelea kusema wala tabaghadhu, musichukiane. Na hicho ni kitu kikubwa sana. Kuchukiana katika dini kuko, na hakuna mtu ambaye aweza kulipinga hilo. Mtume aliposema al arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha italaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Watu kuanzia waumbwe roho zimeelekezana namna hii. Kuna watu watakuja kwako wakwambie mimi bana nakupenda, na hujamfanyia wema wowote. Kuna watu watakwambia mimi bana sikupendi, na hujamfanyia ubaya wowote. Ni mambo ambayo yako. Lakini Muislamu hatakani kumchukia Muislamu mwenzake pasipo sababu ya hilo. Na sababu zilizo ambazo zaweza kuruhusiwa we umchukie Muislamu mwenzako ni wakati utakapomuona yuaiacha njia ya Mwenyezi Mungu kwa makusudi, yuaiendea njia ya sheitani kwa makusudi. Bali baadhi ya wanazuoni wasema hapo pia usimchukie, chukia kile anachokifanya, usimchukie yeye mwenyewe. Chukia maasia, lakini usimchukie anayefanya yale maasia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine asema man ahabba lillahi, nafikiri tunajua, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi faqad istakmala Iman. Ikiwa kila kitu ufanyacho wafanya kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wewe umekamilisha iman. Ina maana ikiwa umemuona mtu ambaye afanya lakini kwa ajili ya sheitani, huwa imani yake bado haijakamilika. Na mtu ambaye imani yake haijakamilika ni wewe umuongoze yule mtu. Kwa ajili hiyo, wala tabaghadhu ni kipande ambacho chatuelekeza tusisababishe sababu za kuchukiana. Jambo lolote unalolijua litasababisha kuchukiana na mwenzangu, achana nalo. Tuelewana sio? Wala tabaghadhu, na wala msichukiane. Tumeyasema basi wala tadabaru, msipeane nyongo. Na kupeana nyongo ni jambo maarufu kwamba bana, mimi yule simtaki, kama yeye hanitaki na mimi pia simtaki. Sasa ina haja gani mimi kujipendekeza? Na ukifanya wema sana utaonekana jinga. Na maneno mengine atakani ayaangalie. Hata ukifanya wema sana utaonekana nani wewe? Mjinga. Maneno ambayo kwa hakika hayana ukweli, hasa kama hilo. Kwani wewe ukifanya wema sana ulikuwa wafanyia watu ama wamfanyia Mwenyezi Mungu upate thawabu zake huko? Kama ufanya kwa Mwenyezi Mungu hata ukaonekana mjinga, tatizo liko kama wafanyia wao ndio itabidi stop, kwa sababu sasa umeonekana mjinga. Lakini wamfanyia Mungu. Na kuna watu maneno haya huwa kama aya, Sheikh, huyashika kwa nguvu zote, atakwambia simfanyii tena wema kwa sababu ukifanya wema sana utaonekana jinga wewe, wacha kabisa kufanya na wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msipeane nyongo. Hata kama mwenzako hakutaki, wewe muoneshe kwamba bado mimi nakutaka. Hata kama mwenzako kila umfanyialo zuri wa kufanyia baya, wewe muonyeshe kwamba mimi bado nitaendelea kukufanyia mazuri. Na haya mambo hayafanyi ila mtu ambaye ana iman katika moyo wake, hayafanyi ila mtu ambaye ana Uislamu katika moyo wake. Ambaye kwamba iman na Uislamu hana, ndio ambaye mambo haya huyaona mazito sana. Basi tupendaneni, tusihusudiane, wala tusizidishiane bei, na wala tusichukiane, na wala tusipeane nyongo. Tumeasema wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'dhin, wasiuze baadhi yenu juu ya bei ya baadhi nyingine. Mimi niko sokoni pale nafanya biashara yangu ya tomato, natafuta riziki. Mteja amekuja, tushaelewana, hii kreti na kuwekea, akachukue pesa. Akiondoka wamvuta wewe kando, ankuuzia kwa pesa ngapi? Kreti ananiambia atanifanyia kwa 1000. 1000 gani? Kachukue 700 kuja kwangu. Baada kwa mimi na yeye tutafanya nini? Taban hajanunua na hauna makosa wewe pia ukimuuzia, lakini Mtume amekataza kwa sababu itajenga uadui. Waonaje mimi siku nikijua nitaanza kuchukulia vipi wewe? Na kama ilikuwa nikikuheshimu kiukweli kabisa, nitakuheshimu tena? Kama nilikuwa nikikupa daraja na kukuenzi, nitakuwa nikikuenzi tena? Mimi nitaona kumbe yule mtu bure kabisa. Sasa usifanye kitendo kama hicho. Umeona mwenzako yaelewana na mtu mwingine kuuziana simu, manake kwa sasa sisi sana tuuziana simu. Kuuziana simu na nini, kofia, ndio biashara zetu ndogo ndogo. Wewe ukamwambia atakuuzia pesa ngapi yule mshazari? Au yule 1000, anambia nimpatie 8000, mimi nina wangu. Si ndio? Nani abio hapo sasa kwa mfano. Sasa mimi nina wangu, njoo nitakuuzia wangu kwa shilingi 1000. Hiyo haifai. Hiyo ya bio haiko, ni jumlatun mu'taridha imeizuka. Wakunu namuwe ibadallahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ikhwanan, kuweni ni nini? Ndugu. Almuslimu akhul muslimi, muislamu ni ndugu ya muislamu mwingine. La yadhlimuhu, kamwe hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, hawachi kumnusuru, wala yahqiruhu, kamwe hamdharau. Attaqwa hahuna, taqwa iko hapa. Wayushiru ila sadrihi thalatha marratin, Mtume akaashiria kwenye kifua chake mara ngapi? Tatu, kwamba takwa iko hapa, uchaji Mungu uko moyoni. Usidhihirishe uchaji Mungu kwa mapambo alafu moyoni hakuna kitu. Uchaji Mungu ni hapa. Bihasbi mri'in min shar, yamtosha mtu kwamba uko kwenye shari, an yahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake nani? Muislamu. Kullu Almuslim ala almuslim damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu kwa muislamu ama waislamu wote kwa wote ni haramu kila mmoja kumwaga damu ya mwenzake ama kumharibia mali yake ama kumvunjia heshima yake. Rawahu Muslimun, hadithi imepokewa na al-Imamu Muslim. Hii ni ufupi wa ambacho Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukizungumza kuhusiana na hadithi hii. Lakini hapo chini pana tafsiri ya baadhi ya vilma viliyoko kwenye hadithi hii. Kwa mfano pana an-najshu. An-najshu mwenyewe amekutafsiria an yazida fi thamani sil'atin, ni mtu azidishe katika thamani ya bidhaa, yunada alaiha fi suqi, inayopigiwa mnada sokoni, wa nahwihi, ama mfano wa soko, wala raghbata lahu fi shiraiha, na wala hana mapendekezo ya kuinunua ile bidhaa, bali yaongeza tu ile bei ile nini inaonadiwa. Bali yaksidu an yaghurra ghaira, bali yakusudia kuwaghuri na kuwadanganya watu wengine, ndio maana ya najsh. Wa hadha haramu, na jambo hili ni nini? Haramu, halifai. Kisha kuna tafsiri ya kilima cha pili, atadaburu. Atadaburu an yu'rida anil insani, ni ampe nyongo mwanadamu, wa yahjurahu, amgure, wa yaj'alahu kashay'i alladhi waraa adh-dhahri wad-duburi, na amfanye mwanadamu mwenzake kama kitu kilichoko nyuma ya mgongo wake, yani sina haja nacho mimi, ndio maana ya atadaburu. Na hivyo vilma viwili ndivyo ambavyo vimefasiriwa katika jumla ya vilma vilivyokuwa kwenye hadithi hii ya kwanza tulioianza leo. Hadithi ya pili ambayo ni fupi, wa an Anas radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, muttafaqun alayhi. Hadithi ni hiyo. Wa an Anas, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu, anin nabiy sallallahu alayhi wasallam, kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, Mtume amesema, la yu'minu ahadukum, hawi na imani iliyotimia mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma kile ambacho yuhibbu li nafsihi, yujipendelea nafsi yake. Muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Na hadithi hii iko wazi, bali katika riwaya zingine imepokewa ikianza na walladhi nafsi biyadihi, kwamba Mtume mwanzo ameapa kabisa kwamba mtu hatokuwa na imani ya kisawasawa mpaka ajichunguze, mimi nampendelea mwenzangu kama kile ninachojipendelea mimi mwenyewe. Kwa mfano, Mungu wewe amekujalia wajua, umesoma. Je, wapendelea watu pia wasome kama wewe? Ama ni raha kwako kila siku watu wakiwa wamebakia katika ujinga wao, wewe ndio uonekane msomi wao kwa sababu watakupita? Ukiwa una ubinafsi, haupendi mwenzako apate kama ulivyopata wewe, basi wewe ndio huyu unayezungumziwa hapa, huna imani iliyotimia kisasa. Mtu katika mafunzo ya Kiislamu ni mpaka ajichunguze, ajione, mimi hupenda wenzangu wapate yale mazuri ambayo mimi nimeyapata. Hapo ndio imani yako wewe imetimia. Tayib, wa anhu, na imepokewa kutoka kwake yeye, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama unsur akhaka dhaliman au madhluma faqala rajulun ya Rasulullah ansuruhu idha kana madhluma araaita idha in kana dhaliman kaifa ansuruhu qala tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu al-Bukhari. Hadithi imetoka kwa yule yule Sayyiduna Anas ambaye tumemtaja katika hiyo hadithi ya nyuma sasa hivi. Wa anhu qala, Sayyiduna Anas amesema, qala Rasulullah, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhalima, mnusuru ndugu yako mwenye kudhulumu, ni ismul fa'ili hiyo, au madhuluma, au mwenye kudhulumiwa. Faqala rajulun, mtu akasema, ya Rasulullah, ansuruhu, nitamnusuru yeye, ama namnusuru yeye, idha kana madhuluma, zama atakapokuwa ni mwenye kudhulumiwa. Araaita, waonaje, in kana dhaliman, akiwa ni mwenye kudhulumu, kaifa ansuruhu, vipi nitamnusuru?
Qala, akasema Mtume, tahjuzuhu, utamzuia yeye, au tamnauhu, au utamzuia yeye, minadh-dhulmi, kutokamana na dhulma, fa inna dhalika, basi hakika hilo, nasruhu, ndio kumnusuru yeye. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii hutumika sana katika mambo mbalimbali, na sisi wahubiri amani, hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zatuzungumzia sana kuhubiri amani. Mtu anapodhulumiwa leo, pengine yule anayedhulumu tumjua tangu zamani, fulani dhalim. Kwa mfano tuseme dhulma yake ya uwizi, fulani mwizi, yadhulumu watu haki zao. Sisi huwa hatumfuati yule mwenye kudhulumu kwenda kumpa nasaha aache zile dhulma. Tunachokisubiri sisi ni siku akimdhulumu mtu, twende tukamnusuru yule aliyedhulumiwa kwa kumwadhibu yule aliyomdhulumu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atutaka tuyafanye yote mawili, anayedhulumu tumnusuru, na ndo aloanza kutajwa huyo, na anayedhulumiwa pia tumnusuru. Sahaba mmoja hapo akauliza, ya Rasulullah, anayedhulumiwa namna ya kumnusuru twajua ni uende pale umregeshee haki zake, sio zilizochukuliwa. Je, yule anayedhulumu kumnusuru ni vipi? Mtume akamwambia, kumnusuru anayedhulumu ni umfuate, umzuie, umwambie acha kudhulumu. Kumwambia hivyo ndiyo kumnusuru. Hili la kumfuata mwenye kudhulumu na kumzuia asidhulumu kwa hakika si jambo rahisi, na linatofautiana mbinu zake kulingana na mtu mwenyewe. Kuna watu ambao utamfuata moja kwa moja umwambie unavyofanya si sawa, na kuna watu ambao utamtumania watu, na kuna watu ambao utawafuata wazazi wake, kuna watu ambao utamfuata rafiki yake, kulingana na yule mtu alivyo. Lakini kwa njia zote ni jukumu lako kumnusuru anayedhulumu, kama ambavyo ni jukumu lako kumnusuru anayedhulumiwa. Unapomwona mtu yadhulumu na wamjua, sampuli yoyote ya dhulma ile, hata kama ni mume kumdhulumu mkewe, ni jukumu lako kumnasihi aache dhulma hiyo. Baada ya kumnasihi hakuacha, basi wewe ni laisa alaika hudahum, wewe ushatekeleza haki yako. Baada ya hapo mwenye kumuongoza nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumebakisha hadithi mbili tukamilishe huu mlango tuliokuwa tukiusoma. Hadithi inayokuja, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala haqqul muslimi ala almuslimi khamsun raddu salami wa iyadatul maridhi wattiba'ul janaizi wa ijabatu ad-da'wati wa tashmitul atisi, muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa kutoka kwa al-Imamu Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, haqqul muslimi, haki ya Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu mwingine, khamsun, ni mambo matano. Raddu salam, ni kujibu salam, wa iyadatul maridhi, na kumtembelea mgonjwa, wattiba'ul janaizi, na kufuata jeneza, wa ijabatu da'wati, na kujibu muito, wa tashmitul atisi, na kumrehemu mwenye kuchemua. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Hadithi hii na zote zilizopita bado hazijatoka kwenye mlango tunaousoma wa kubainisha haki za Waislamu na heshima zao. Na hadithi hii yatufundisha kwamba wewe jua Muislamu mwenzako ana haki kwako, lazima umfanyie haki zake.
Kama ambavyo yeye pia ana haki kwako, lazima akufanyie zile haki zako. Na haki ni tano, na ziko hadithi nyingine zaidi ya tano. Lakini ya kwanza katika hadithi hii ni raddu salam, kujibu salamu. Kujibu salamu ni wajib, kuianza ndiyo sunna, kama tunavyosoma katika usulul fiqh. Utakaposalimiwa, hata kama mtu mna husuma na utesi wa kiasi gani, akikusalimia lazima umjibu ile salamu. Akikusalimia lazima umjibu salamu. Hapo utakuwa umemnyima Muislamu mwenzako haki yake. Lakini na salamu yenyewe ambayo lazima uijibu ni ipi? Ni moja peke yake, ni assalamu alaikum, ikizidi wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini ikiwa chini ya hapo, yani salamu sampuli nyingine, mambo vipi, unshindaje, si ndio? Gani nyingine? Ha? Ha? Oya, chonjo na nyinginezo ambazo sisi twazijua zaidi. Hizi zingine ambazo sio salamu za Uislamu wala hazina ujumbe wa amani. Assalamu alaikum ina ujumbe wa amani. Mambo vipi haina, oya haina, mwanangu haina, si ndio? Nini nyingine mmeniambia? Haina, na nyingine zozote hazina. Assalamu alaikum peke yake ndio ambayo kwamba ina ujumbe wa amani. Hii ndiyo salamu ambayo mtu akikusalimia usipomjibu umemvunjia haki yake ya Uislamu. Na hii salamu zingine ni za kihuni. Hii salamu zingine ni za mitaani, si za Muislamu. Kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utumi, salamu zilikuwa ziko, lakini Mtume akazikataa. Yule bwana mmoja alipokuja kumfuata mateka wake, katika mateka waliofuatwa na mtu walioshikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kile kisa katika sira, alipofika alimsalimia Mtume akamwambia an'imu sabaha, na ndiyo salamu iliyokuwa zamani. An'imu sabahan, kama kusema muwe na asubuhi njema, ambapo ni jambo pia pengine sisi twalitumia kwa lugha ya kwetu. Mtume akamwambia Mungu ametubadilishia salamu bora kuliko hiyo, wahia assalamu alaikum. Ile yake akaikataa, akampa ile inayotakikana. Na sisi tumezusha zetu nyingi, na kibaya zaidi ni kwamba na hiyo assalamu alaikum pia tumeiua, kiasi cha kwamba mtu kukusalimia assalamu alaikum huwa ni mzigo mkubwa sana. Yaani nitakuwa nimeongea Kiarabu fasaha mimi? Yaani nitakuwa nimechukua dakika ngapi nianze assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Dakika ngapi hizo mimi nasalimia? Mambo kwa ufupi. Kwa ufupi mtu atakwambia vipi? Salamu alaikum. Ama hata hiyo salamu alaikum huwa kidogo ina, si ndio? Sa alaikum. Sa alaikum. Sasa sa alaikum na salamu alaikum zote si salamu, wala si mulhaqun bisalam, haziko kabisa, lakini ndizo zilizoenea. Na salamu alaikum ni kumwombea mtu nini? Maangamivu. Na huyo mwenye kujibu naye hakubakia, akwambia nini? Salam salam. Wewe umemchapa, maanake mkuchapana. Wewe umemchapa salamu alaikum, na kuchapa nini? Salam salam. Chonjo, mambo yameisha, twende. Salamu kama hizi zijibu kwa sababu umesalimiwa, lakini haziko katika daraja ya kwamba ukitomjibu mtu utakuwa hukumtekelezea haki yake. Hapo ndipo pa muhimu. Mmoja katika shairi ameandika, la taj'alan isharatan salama takun aduwa sunnatil mardhiya.
Waman yaqul ahlan wa sahlan marhaba fadhaka ma adda alladhi qad wajaba. Hata ishara pia usiifanye ni salamu. Kumsalimia mwenzako na kumwambia kwa mdomo aweza, hata kwa ishara pia, ila ikiwa kuna dharura ya kwamba atakusikia pengine. Na anayemwambia mwenzake ahlan wa sahlan marhaba fadhaka ma adda alladhi qad wajaba, huyo pia bado hajatekeleza haki ya salamu inavyotakana. Salamu ni uisalimie kiufasaha kama tulivyoletewa, useme assalamu alaikum, na ukizidisha thawabu zazidi. Alikuja mtu kwa Mtume akasema nini? Assalamu alaikum. Mtume akamwambia wa alaikum assalam, kisha akasema ashara. Akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akamjibu wa alaikum assalamu wa rahmatullah, akasema 20. Mwingine akaja assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akasema 30. Ule wa kwanza alipata thawabu 10, wa pili 20, wa tatu 30. Kufikia hapo tukajua kwamba ukikamilisha salamu ina thawabu nyingi zaidi kuliko ukikata kwenye assalamu alaikum peke yake. Sasa kujibu salamu ni haki yako wewe kumfanyia Muislamu mwenzako. Jambo la pili, iyadatul maridhi, mtembelee mgonjwa. Lini hujaenda kuangalia mgonjwa? Lini? Na la kusikitisha ni katika mtaa unaoketi na pengine watu wa mawaidha msikitini na watu wanakusikiza na wanapenda mawaidha yako, wamkosa mtu msikitini kwa muda na humuulizi, hata kuna kumtafuta pia, ana nini huyu? Huwezi. Ukienda kumtembelea mgonjwa, ndio pale utaingia katika ile hadithi siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atakwambia mbona nilikuwa mgonjwa hukuja kunitembelea? Katika ile hadithi maarufu, maridhtu falam taudni. Mja atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wewe utakuwa mgonjwa vipi? Atamwambia mja wangu fulani alikuwa mgonjwa, hukumtembelea. Hujui kama ungelimtembelea ungelinipata mimi hapo. Kumaanisha anayekuwa anatembelea mgonjwa huwa hapo yuazipata radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu mwenzako akiwa mgonjwa mtembelee. Na ni hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tumezisoma kwamba Mtume mtu akiwa mgonjwa alikuwa akimtembelea. Wengine wakipata majeraha kwenye vita, Mtume akiamrisha wawekewe kijihema kidogo msikitini ili iwe rahisi watu kumuona mara kwa mara na kumtembelea. Ni haki yako kumfanyia Muislamu mwenzako anapougua. Jambo la tatu, watibau aljanaizi, kufuata nini? Jeneza. Mtu amekufa, ifuate jeneza ukamzike, usikimbie mazishi. Bwana mmoja yule tuliwaambia wale wengine alikuwa haendi kuzika, si ndio? Kila mtu akifa, twende tukazike, sendi, twende tukazike, sendi, yotoroka mazishi. Akafa mzazi wake, babake. Watu wakamwambia, wewe si huwa huji, na sisi leo pia hatuji, tutakuacha peke yako na babako kamzike mwenyewe. Akamwambia, jamaa msiende, tutaenda, hatuji kumzika. Akawarai, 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 wabakie watu wenda. Akamwambia subirini swali rakaa mbili na mimi nitaka kumshauri Mungu jambo. Watu wakamsubiri, akaanza kupiga rakaa tena. Akipiga salamu hakuwajibu chochote, akashika njia na yeye huyo enda zake. Watu wakamwita, enda wapi sasa? Akamwambia na mimi pia nina swali istikhara, nimepata jibu kwamba mimi pia muache. Sasa watu wakaanza kumrai, rudi bana wewe, babako huyo. Ambia na nyinyi pia rudini. Kama hamrudi na mimi pia sirudi. Hivyo ndo zangu. Tumwacheni sote. Jeneza kufuata ni katika haki yako kumfanyia Muislamu mwenzako. Wa ijabatu dawa, na kujibu mwito wa lolote. Man du'iya ila ursin au nahwihi falyujib. Ikiwa ni harusi, ni mwenyewe ana kisherehe chake nyumbani pale cha maulidi, umefahamu, ana ihda asharia, amekuita nyumbani kwako, kesho kutakuwa na dua, umefahamu, hudhuria. Usipende kujitenga na furaha za watu, shirikiana na watu katika furaha zao na misiba yao, usijiweke kando. Hizi ni haki zako kumfanyia Muislamu mwenzako. Jambo la mwisho, tashmitul atisi, kumrehemu mwenye kuchemua. Mtu akipiga chafya, wewe watakaniwa baadaye kusema alhamdulillah, umwambie yarhamkallah. Ikiwa hakusema alhamdulillah, hakumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema hiyo, hutakiwi kumwambia yarhamkallah, kwa sababu ameacha kushukuru kwenye neema, na kuchemua ni neema. Mungu yuwapenda. Tumesoma inna Allaha yuhibbul utasa, Mungu yuwapenda mtu kuchemua.
Kile kitendo Mungu yuakipenda, kina afya na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa hakusema alhamdulillah kumshukuru Mungu katika neema hiyo, wewe na wewe hufai kumwambia nini? Yarhamkallah. Lakini akisema usimwambie, sasa wewe hukumtekelezea Muislamu mwenzako haki yake. Hizi haki tano ni miongoni mwa haki ambazo ni Muislamu amfanyia Muislamu mwenzake. Na kuna riwaya hapo mbele ya Imam Muslim. Wa fi riwayatin li Muslimin haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwingine ni mangapi? Sita. Idha laqitahu fasallim alayhi. Ile ya kwanza imesema raddu salam, ukisalimiwa jibu. Hii ya kwanza yakwambia wewe mwenyewe ukikutana naye msalimie, usisubiri kusalimiwa ili ujibu, msalimie. Wa idha daaka faajibhu, na akikuita jibu mwito wake, yani amekualika. Wa idha stansahaka fansah lahu, na akitaka kunasihiwa na wewe mnasihi. Amekuja, hebu nipe mwongozo, nipe ushauri, mpe ushauri. Wa idha atisa fahamidallaha fashammithu, atakapochemua akamshukuru Mwenyezi Mungu mrehemu. Wa idha maridha fa'udhu, na akiwa mgonjwa pia tembelee. Wa idha mata fattabi'hu, akifa ifuate ile jeneza yake. Hapo utaona tano ni kama zimejirudia, lakini kuna ile wa idha stansahaka fansah lahu, kule nyuma ilikuwa hakuna, ni kama hiyo ndio imeongezeka zikawa ziko ngapi zote? Sita. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na al-Imamu Muslim. Tukamilishe hadithi ya mwisho tufunge darsa yetu ya Riyadhus Salihin kwa siku ya leo insha Allah. Wa an Abi Umara al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala amarna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi sab'in wa nahana an sab'in. Amarna bi'iyadati al-marda واتباع الجنائز وتشميت العاطس وإبرار المقسم ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإفشاء السلام ونهانا عن خواتيم أو تختم بالذهب وعن شرب بآنية الفضة والذهب بآنية الفضة وعن المياثر الحمر وعن القسي وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج. متفق عليه. Hadithi hii ya mwisho katika mlango huu imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abi Umarata Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala, huyu bwana amesema, amarana Rasulullah, ametuamrisha sisi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam bi sab'in, mtume ametuamrisha mambo saba, wanahana an sab'in, na ametukataza mambo mengine saba. Jambo la kwanza mtume alotuamrisha, amarana biiyadatil mardha, ametuamrisha sisi kuwatembelea wagonjwa. Hiyo ni amri kutoka kwa mtume na tumeshalitaja jambo hilo. Wattiba'il janaizi, na kufuata jeneza, tumeshalitaja na jambo hilo ni amri ya mtume. Watashmitil atisi, na kumrehemu mwenye kuchemua, hiyo pia ni amri ya mtume na tumeshataja. Wa ibraril muqsimi, na kumfanyia wema mwenye kuapa. Hili ni jambo mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha. Kumfanyia wema mwenye kuapa ni wakati mtu atakapokula yamini, na anapokula yamini kisha asikifanye kile alichokiapia, huwa ndio pale ni lazima atoe kafara la ile yamini. Mtu akiapa akasema wallahi wa billahi sifanyi jambo kadhaa, ni asilifanye. Akirudi akilifanya, ina maana kiapo chake kimekuwa cha upuzi, atakitolea kafara kiapo kile. Sasa mtu akiapia jambo, usisababishe yeye kufanya kinyume na lile jambo ili apate kutoa kafara, bali sababisha aweze kulitekeleza ili asiweze kutoa kafara, ndio kumfanyia wema. Na mambo si yote ambayo utasababisha nini. Mtu ameapa sizungumzi na mzazi wangu, kisha wewe useme nataka nisababishe atekeleze vile alivyosema ili asilipe kafara la yamini. Hapo hakuna. Ni umkalifishe kufanya kinyume, azungumze na mzazi wake alafu atoe kafara la hicho kiapo alichoapa. Lakini ikiwa ni viapo vya kawaida, mtu ameapa wallahi sili nyama, Sababisha ale, sababisha asile, yani ili kusudi asiingie katika nini kile kiapo chake alichoapa. Mtu ameapa, mimi wallahi wabillahi nitafanya jambo kadhaa mimi, sababisha hilo jambo asifanye kama halifai, ili kusudi yani afanye, ili kusudi asiingie katika kutoa kafara la ile yamini yake aliyoapa. Kwa hiyo mtu anapoapa husaidiwa kutekeleza kile alichokiapia. Nafikiri nafahamika vizuri. Ndio maana ya ibraril muksimi, ameapia jambo kadhaa, msaidie afanye vile alivyoapa. Kama hatofanya, msaidie asifanye vile alivyoapa, ili kusudi asiende kinyume alafu akatoa kafara. Ila ikiwa ni jambo ambalo la makosa, ni jambo ambalo halifai, hapo hutakiwi kuwa naye. Na nafikiri mambo hayo yote mtu yajua, haina haja ya kusema moja baada ya moja. Wa ibarari almuqsimi, na kumfanyia wema mwenye kuapa. Wa nasri almadhlumi, na kumnusuru mwenye kudhulumiwa. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ijabati da'i, na kujibu muito ni amri ya Mtume. Wa ifsha'i salam, na kujibu salam. Na kuna jambo nafikiri nilikulitaja siku za nyuma katika matatizo yaliyoko, ikiwa muito hasa wa harusi huwa uko kwetu uko siku mbili. Kuna ile siku ya aqdi nikah, halafu huwa ni sunna limatul arus iwe baada ya aqdi nikah, ni sunna. Hata leo mmoja amekuja kusoma Fathul Muin kwangu akisoma mambo hayo kwamba imesuniwa ile aqdu nikahi iwe baada, yani ile walima iwe baada ya aqdu nikah, ni sunna. Na ndivyo inavyokuwa, kwanza hupita aqdi, alafu ndio watu wakienda lunch. Na mtu huwa alikuwa zote mbili, lakini huchagua ile ya pili. Ile ya kwanza umuoni. Akdi itafanyika town na lima itafanyika holi fulani town pia. Yeye ile siku ya kwanza kwenda kwenye akdi town atakuona mbali, lakini siku ya pili hakuoni mbali, atakwenda. Sasa mambo kama hayo yatakaniwa yarekebishwe na uende zote mbili. Haya, wa ifsha'i salami, na kueneza salamu, yani salimia na we pia usalimiwe namna hiyo, jibu. Wanahana an khawatima, Mtume ametukataza kutokamana na kuvaa pete za dhahabu. Khawatima ni lugha ya khatam ambayo usawa wake ni mpokezi ametia shaka ndio akatia au takhattumin bidhahabi, mefahamu? Lakini khawatima ndio maana hiyo hiyo takhattumin bidhahabi. Ametukataza sisi kuvaa pete za dhahabu. Wa an shurbin nakuna fi aniyati alfidda, kwa kutumia vyombo vya nini? Fedha. Wa anil mayathiri alhumri, na kutokamana na mito ama matandiko mekundu yaliyochanganywa na hariri. Hapo ni lazima katika sherehe useme hivyo. Mayathir ni sampuli fulani ya mito ama sampuli fulani ya tandiko hutandikwa juu ya ngamia kabla ya kumketia. Tumeelewana? Mayathir ni sampuli fulani ya mto au tandiko ambalo hutandikwa juu ya ngamia kabla wewe kupanda uketi. Sasa tandiko lile litakapochanganywa na hariri, Mtume amekataza. Sawa sawa. Tandiko lile litakapochanganywa na hariri, Mtume amepiga marufuku usinini, hasa tena ikiwa ile hariri ni nyingi kuliko ile kitambara cha kawaida chingine. Mtume sallallahu alaihi wasallama amepiga marufuku. Wa anil mayathiri alhumri, na kutokamana na matandiko mekundu, na wa anil qasiyi, na kutokamana na nguo iliyoshonwa na hariri na kitambara cha kawaida. Qasiyi ni nguo iliyoshonwa kwa mchanganyiko wa vitambara viwili, cha hariri na cha kawaida, na haina tofauti na hii ya kwanza. Hata hii ya kwanza mayathir pia inchanganywa, lakini tofauti ni kwamba mayathir ni kitu huwekwa juu ya ngamia, na hii nyingine qisiyi ni kitu tu chochote kimeshonwa kwa mchanganyiko. Wa anil qasiyi wa an lubsi alhariri, na kutokamana na kuvaa nguo ya hariri. Wal istabaraqi, na istabaraqi hariri nzito, wadibaji, na pamoja na nini? Na dibaji. Hizi zote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Amekataza Muislamu kuzifanya. Na jambo linapokatazwa ni ile wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Tumekatazwa ni sisi tukatazike nayo mambo haya. Lakini chini kuna vilma vafaa tuvieleze. Wa fi riwayatin wa inshadi dhallati, iko riwaya nyingine na kutafuta kitu kilichopotea, zadaha fi sab'i al-awwal, lakini hii imezidishwa katika zile saba za kwanza. Almayathiri, kile kilma cha almayathiri, biyain muthannatin, yenye vitone viwili, min tahtu chini, qabla al-alif, wa tha'in muthallatha, yenye vitone vitatu, baadaha, wa hiya jam'u maithara, ni wingi wa neno la maithara. Wa hiya shay'un, ni kitu, yutakhadhu min haririn, hutengenezwa kwa hariri, wa yuhsha qutnan, kisha alafu hufinikwa ama hutatiwa ama hutiwa na pamba, au ghairahu, wa yuj'alu fi sarji wa kuri al-ba'ir, kisha huwekwa katika lile tandiko ama pale kwenye kumkalia ngamia. Yajlisu alayhi rakibu, huketi juu yake mwenye kupanda. Walqasiyu bifathi alqafi wa kasri sin almuhmalati almushaddada, wa hiya thiyabun, ni nguo, tunsaju min haririn wa kattanin, hushonwa na hariri na cotton, mukhtalitaini, zilizochanganywa. Wa inshadu dhallati taarifuha, na wa inshadu dhalla, na kutafuta kitu ambacho kimepotea. Ndugu zangu, haya ambayo tumeyazungumza leo ndio machache ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuyazungumza leo katika darsa hii ya Alhamis. Na yote haya ni mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi zilizo sahihi ambazo hazina shaka yoyote ndani yake. Na tuomba Mwenyezi Mungu tukiyasoma tuweze kuyafuata, tukiyasoma tuweze kuyatekeleza. Kwa ajili hiyo hapo tutakoma katika neno la mwisho, wa inshadu dhallati taarifuha. Tutakoma hapo insha Allah taala. Wiki ijayo tutakapokutana tutaendelea katika mlango mpya, babu satri aurati almuslimina wan nahyi an ishaatiha lighairi daruratin. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu bis-sawab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.